Jaja njomba, mimi kuchema ukweli kutoka kuntima. Mimi nilikuwa na mpenji wangu kule Newala. Mikuni chaliti tule mpenji mimi machozi mpaka leo mimi inaniuma chana. Chacha nilipokuja kuchikilija nyimbo ya unjomba huyu ile Mbagala ile.
Mwana HAS_BILLION. Mwana HAS_BILLION, kwa mara ya kwanza ninakutana na Makonde ambaye anashabikia Diamond Platnumz. Yaani Makonde ambaye ameamua kuja na kukaa eneo la Wasafi kwa sababu ya mapenzi ambayo yuko nayo kwa Diamond Platnumz, na tulio wengi tunajua kwamba wa Makonde ni sehemu ya Konde Gang, lakini yeye kwa upande wake namkuta ndani ya Wasafi. Inabidi kwanza nipige naye story kwa sababu pia ni sehemu ya watu ambao wamenishangaza. My brother, mambo vipi?
Jaja njomba, mimi china kuchema zile kuchema chafi tu. Maana ninavula mpaka kiasi kwamba mimi kuchindwa kujungumuja. Huyo mtu kuntima ma njomba tangu niko Newala Ntwala kule. Siku moja kaja Newala. Nikamvijia mimi kankocha wale mabaucha bana kufanya kunjua jua na naye mimi kwa tatako tukumpa mkono kupata baraka imechindwa. Ndio mimi kuja kuganda getini hapa. Amata gari lake kufanya kugucha na naye. Maana tocha tu.
Wengi wangetamani kufahamu kwanza, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba unaigiza, labda ni sauti ambayo sio ya kwako na sio Makonde vile vile. Tufahamu kwanza unaitwa nani?
Ma bana mimi njomba jina yake chani naitwa KYG. Ama ukipenda utaniita Kianga. Ma hilo ndo jina nalotumia. Lakini jina langu alichi ni ndo Umali.
Umari.
Umali.
Ah, okay.
Ma
Ningetamani kufahamu kwanza una muda gani ukiwa Dar es Salaam, kwa sababu tunafahamu ya kwamba nyumbani Mtwara, sasa hivi tunakuona Dar es Salaam. Una muda gani tokea umemkosa Diamond Platnumz na umeamua kuhamia Dar es Salaam kabisa, ama ulikuwepo hapa toka kipindi cha zamani?
Bana njomba mimi nachema ukweli. Mimi kutokana na nyumbani kule Mtwara kule. Kutokana na mapenzi ya Diamond, chikolo kuja kupiga choo mimi kunkocha, nikamimi nikatafuta nauli nikaja huku. Kuja huku china ndugu mimi kufanya kulala kokote mimi kulala tu. Hivi cha hivi nakwambia mimi kulala, nimechitiliwa na chikalia ntaa. Mimi kulala pale kwa anka pale. Bachubui nakuja na ganda hapa. Umeona? Maka nimuone Platinum. Nimuone ni angalau nigucheta gari nipate kulijika. Nicho kwamba nina shida kwamba tembe cha nchini lake mimi kuchika tu gari ile.
Nimeona kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtafuta sana Diamond Platnumz, wanahitaji awasaidie pesa na vitu vingine. Wewe huhitaji pesa, mapenzi, mahaba pekee ndo ambao unayo. Unahisi ukishafanikiwa kukutana naye utapata kitu gani?
Ama mi bana ngichapa nikiwa kutukutana naye chimuombi pecha wala chimwambiani chaidie chochote. Mi bana kumuona kutaka kumpa wazo moja ambalo ninalo katika nafuti yangu mimi ambalo ninakuchimwambi mtu yoyote wala chiitangaji hapa na ninongoneja yeye, alafu mimi ndo kuondoka. Kitachotokea nyuma ni chawa nimetega kombola kwenye nyumba ya mtu nikupa kichogo kuchikia nilipuko ama mimi ndo naganda hapa. Akijitokeza kunongoneja kwenye chikio bana bana na chichemi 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 na nchubiri nitamwambia mwenyewe.
Kwa Makonde wengi tunatambua kwamba ni vijana wenye fujo na tumekuwa na hiyo misemo, lakini watu wenye fujo. Wewe tokeo umeanza kumsalimia na kumfanya pia Diamond Platnumz kuwa sehemu ya maisha yako, kwa nini kwanza umeamua kumshabikia Diamond Platnumz ambaye ni mtu kutokea Kigoma, sio Makonde, na tunajua kwamba Wamakonde wanamsupport sana Diamond Platnumz, aamini Harmonize na sio Diamond Platnumz. Kwa nini?
Mimi nitachema kitu kimoja. Huyu mtu huyu kwa sababu historia yake ya maisha ni kama ile ya kwetu chichi Newala Ntwala. Cha kwanza. Cha pili, huyu mtu kwanza hana chalau na mtu. Cha tatu, huyu mtu bwana na moyo wa kutoa. Umeona? Lakini leo kwamba sio kwamba nataka nchada kwake. Alafu kitu kingine, huyu mtu anaimba vitu ambavyo vinakongoli kuntima. Mimi vimenikongoli kuntima kwa sababu mimi kila ninapochikilija huyo mtu bwana mimi natamani hata natamani ile nyimbo sijui nizi bachi bwana mchindo kuongea bwana.
Mwana HAS_BILLION, ni mambo ni mengi sana, ushabiki umekuwa umepitiliza viwango. I can say that is going beyond the level. Unampenda Diamond Platnumz, ningalitamani kwanza ufahamu kitu kimoja. Umeshasikiliza nyimbo zake nyingi, na ni nyimbo gani ambayo kwako unahisi like yeah, this is the song that I love, ndio wimbo ambao naupenda?
Njomba we, mimi kwanza njomba kuna kitu ile nyimbo ya kwanza ile ya kuchema ya yule mwanamke yule kuolewa kule Mbagala eti kwa ile Mbagala ile eti kwa sababu yeye machikini.
Mi bana ile nyimbo linikuna kwa sababu mimi amenitokea kweli. Mi kuna mtoto mimi alinichi. Mi mpaka leo bana. Jamaa mimi bana cha.
Mwana HAS_BILLION, mambo yanakuwa ni mazito sana. Nimepiga naye story kuhusiana na wimbo gani ambao anaupenda zaidi, akaniambia wimbo wa Mbagala. I guess karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye alishapata nafasi ya kusikiliza moja kati ya hit song ambazo alitoka nazo, lakini pia zikampeleka mjini. Analia, bra, pole sana. Unaniambia unamshabikia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamejaliwa kuwa na nyimbo nyingi. Kama sehemu mojawapo ya mashabiki wa Diamond Platnumz, wimbo gani ambao kwako kwanza unakugusa?
Jacha njomba, mimi kusema ukweli kutoka kwa mtima. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu kule Newala. Miku ni chaliti tule mpenzi mimi machozi mpaka leo mimi inaniuma chana. Chacha nilipokuja kuchikiliza nyimbo ya unjomba huyu ile Mbagala ile.
Mwana HAS_BILLION, unaweza kuona mahaba yakizidi ni nini ambacho kinajitokeza from Mtwara to Dar es Salaam, na leo hii pia tunaweza tukaona kile ambacho kinaendelea. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea. Labda utuambie mpenzi wako alikufanya nini mpaka unalia?
Mimi kunichaliti kuonekana kwamba mimi kipindi kile mimi china uwezo, china pesa, china kazi. Yaani kipindi kile mimi nilikuwa mtu ambaye naitwa kapuku tu. Lakini mwisho wa siku Mungu kanijalia nikawa na visenti na vikazi vizuri, nimejenga na nina gari nzuri, sina maisha mazuri tu. Lakini
Hebu niambie kwanza, kwa sababu unalalamika sana, unalia na sio vizuri pia kulia mbele ya kamera ya wana HAS_BILLION. Tuambie kwanza, aliyemchukua huyo mtu alikuwa na pesa nyingi kuliko wewe kipindi hicho, ama ni nini ambacho kilimfanya aweze kukimbia?
njomba, mimi kusema kweli, mtu ambaye amenichukua huyu mpenzi wangu ametaka kumuoa ni mtu ambaye ana pesa zake, ni mtu ambaye hapa mjini anafahamika chana. Alipokuja kule basi akaondoka naye.
Bwana, mbona nimesikia maneno kama hayo yanaongelewa sana. Ni mtu maarufu, yuko kwenye mziki?
Hapana, huyu mtu yupo kwenye Bongo Movie, yani mambo filamu filamu ya.
Bwana pole sana. Twende na Diamond Platnumz, tuachane na huyo mtu tusikutie machungu kazidi kulia sana. Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanaajiri watu wengi, anafanya vizuri na umeniambia unamshabikia japo uhitaji pesa kutoka kwake. Kitu gani ambacho ukipata nafasi ya kugusa lile gari kama ulivyosema, umesema unatamani tu muone uguse hata gari lake ama mkono. Kitu gani ambacho labda kikupa nafasi sasa uniambie ni nini ambacho unahitaji nikufanyie, utaweza kumwambia kufanyie?
Njomba, mimi kusema ukweli, mimi nina jambo la kumwambia Diamond Platnumz ninong'oneshe tu hiyo chili mimi nikimpa yeye.
Usisahau kusubscribe, kulike na